Asifiwe sana. Mchana wa leo nimekuja na mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila ambacho shetani amepanga juu yako hakitafanikiwa mchana wa leo, hakitafanikiwa, hakitafanikiwa, hakitafanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Delila akamchukua Samson akamweka kwenye mapaja, akaanza kumbembeleza Samson, niambie Bwana asili ya nguvu zako, umefanya vitu vya ajabu, umefanya mambo ya kutisha, kama unanipenda niambie. Bwana asifiwe sana. Usicheze na wanawake. Wanawake ni watu hatari. Mwanamke anaweza akalia machozi, akushika miguu, ukashangaa unaondoka na wallet nyeupe. Wanawake, acha kucheza na wanawake. Mwanamke anagaragara, ukisema narudi nyumbani kumekucha, mke wangu unaondoka, baby unaondoka, nasikia kiuno kinauma, unashangaa kumekucha, hujaenda nyumbani kwako, kweupe mchana. Wanawake, mwanamke ni mtu kwanza asiyesahau. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema, je, mwanamke anaweza kumsahau mwana wa tumbo lake? Maana yake mwanamke hasahau. Kama ulimpa 500,000 mwaka uliopita, atakufuatafuata tu. Nimekumisi, nimekumisi, baby, nimekumisi. Delila huyo. Nawe ushamsahau, miaka 5 imepita. Naye kwa sababu huna maombi unaanza take it easy, I love you too. Unashangaa mambo yanaharibika. Mwanamke Samsoni alikosa wanawake waombolezaji. Ana nguvu za Mungu, anakwenda mwenyewe, hakwenda na Mungu, hakwenda na watu wa maombi. Wanawake ndio wanaoomboleza, wanawake wanaoomboleza. Bwana asifiwe sana. Mwanamke akiamua kuomboleza, jambo lazima litokee, jambo lazima litendeke, jambo lazima libadilike. Mwanamke. Bwana asifiwe. Biblia haikusema nitafutieni vijana, nitafutieni wa baba, nitafutieni wanawake wanaoweza kuomboleza. Maana yake wewe mwanamke ni muombolezaji juu ya taifa lako, juu ya kanisa lako, juu ya nyumba yako, juu ya taifa lako. Unategemewa mwanamke anayeomboleza. Bwana asifiwe. Mwanamke alikuwa kama Hana, sauti imeisha, yuko tu, midomo inacheza tu. Kuhani anasema umelewa, anasema sijalewa, na moyo wa huzuni. Mwanamke akiwa na mzigo moyoni lazima kitokee kitu. Bwana asifiwe. Samsoni alikuwa mjanja, lakini alikosa wanawake waombolezaji. Bwana asifiwe sana. Akapatikana na mwanamke muombolezaji wa ng'ambo ya pili. Mungu atuhurumie sana. Akafika kwenye mapaja ya Delila, akamsugua sugua, akamwambia utasemaje unanipenda wakati hauko, moyo wako hauko na mimi. Biblia inasema kwamba Samson roho yake ikadhikika kiasi cha kufa. Samson alijua mimi nimebeba agano la kukomboa wana wa Israeli. Kuzaliwa kwangu tu ni unabii ulikuja kwa wazazi wangu. Kwa hiyo roho ikawa inamuuma, lakini Delila anampenda, akakaa katikati. Je, niendelee na Mungu au nimfurahishe Delila? Shetani akamwambia mfurahishe Delila. Mungu atuhurumie sana. Akamwambia, mimi wembe haujawahi kupita kichwani mwangu, mimi ni mnadhiri wa Mungu. Delila akafurahi, amepata jibu. Mungu atuhurumie sana. Akamweka kwenye mapaja yake, akaanza kumbembeleza. Akaita mtu Akamnyoa vile vishungi 7 vya nywele, akaambia Samson, Wafilisti wanakuja. Samson alifikiria kwamba bado Mungu yuko naye, akanyanyuka hawezi, akiinuka hawezi. Kumbe Mungu amemwacha bila Samson kujua. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anakuwa amekuacha alafu na wewe hujui, unakuwa ni tatizo, unakuwa ni mzigo, unakuwa hueleweki. Bwana asifiwe. Samson akanyolewa nywele. Delila akafurahi, akaita Wafilisti. Wafilisti wakaja, wakamwangalia, we ndio ulichoma mashamba yetu ya ngano, we ndio ulifanya hivi, we ndio ulifanya hivi. Samson hakuwa na la kusema. Kwa nini? Alishindwa kutii sauti ya Mungu, akatii sauti ya mtu. Katika maisha ya Ukristo, penda kutii sauti ya Mungu. Basko shita maka raskato. Sauti ya Mungu haipatikani kirahisi. Sauti ya Mungu inapatikana kwa gharama. Sauti ya Mungu inapatikana kwa kujitoa. Sauti ya Mungu inapatikana kwa kujitenga. Jitenge na watu, jitenge na ulimwengu. Na kuombea asubuhi ya leo, yoyote aliyekuzunguka anayetaka kuondoa sauti ya Mungu kwako, ashike moto kwa jina la Yesu. Ashike moto kwa jina la Yesu. Ashike moto kwa jina la Yesu.